Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na
Mwongozo wa Spika.
Oh. Mheshimiwa Shigongo.
Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kwa jambo moja kubwa ambalo naona ni vizuri nilizungumze, alafu utoe mwongozo. TAKUKURU kama taasisi yetu ya kupambana na rushwa inayo majukumu makubwa mawili. La kwanza ni kuzuia rushwa na la pili ni kupambana na rushwa. Mheshimiwa Spika, TAKUKURU imesahau jukumu lake la msingi la kuzuia na imejielekeza kwenye jukumu la kupambana, na kwa sababu hiyo wanakuja kuingia kwenye swala la kupambana wakati tayari fedha zimeshaibiwa. Na la pili, Mheshimiwa Spika, ni swala la CAG. Kama nilivyozungumza TAKUKURU, CAG kazi yake ni control and audit. Ninapotazama CAG amejielekeza kwenye audit na amesahau jukumu lake la control. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako. Nini kifanyike ili turegister taasisi hizi kwenye majukumu yake hayo yaliyosahaulika, kuzuia pamoja na control?
Waheshimiwa wabunge, kwenye mwongozo huu ambao ameuomba Mheshimiwa mbunge, kwa maoni yake yeye anaona CAG hafanyi ile kazi ya control, Kiswahili kudhibiti. Wakati huo huo na TAKUKURU haifanyi ile kazi ya kuzuia. Nafikiri tunaweza tu kusema hivyo ikiwa tumejiridhisha na taarifa za utendaji kazi wa hivi vyombo vyetu. Maana yake kije chombo kimtazame CAG kitupe taarifa, alafu kije chombo kiitazame TAKUKURU kitupe taarifa, lakini hatutaweza kusema hivyo kwa kuitazama taarifa ya CAG, kwa sababu kwa ujumla wake hilo hatutaweza kulifanya katika mazingira haya. Basi mwongozo wangu, kwa sababu ameomba baada ya mheshimiwa pale kusema kwamba mchango wake labda unaruhusiwa, maana amehitaji hapo TAKUKURU na mambo iliyoyafanya na mambo kama hayo, kwamba unaruhusiwa ama uruhusiwi, mchango wa Mheshimiwa Simbachawene unaruhusiwa, kwa sababu ndo kanuni yetu jamani ya mwongozo, huwa inataka jambo uulize kama linaruhusiwa ama hapa bungeni ama haliruhusiwi. Kwa hiyo mchango wa Mheshimiwa Simbachawene unaruhusiwa. Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimeshamtaja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.